Kicha.
Vizuri sana. Sasa tunaangalia Simba Yanga kimataifa, nafasi yao kwa sasa, manake tumeona Barbara aliondoka, msemaji wa Yanga pia upande wa pili, kwa maana Haji Manara akapigwa kumbo, nyundo ikamwangukia. Inakuwaje sasa katika mchakato mzima wa kuzipa mafanikio vilabu hivi mbili kongwe katika Jamhuri ya Tanzania, hususan tunapozungumzia usimamizi? Mwanzo kabisa tuanzie Barbara na kisha tuzungumzie muhusika mkuu kwa maana yake Haji Manara. Kuondoka kwake imeathiri kidogo ubora wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, manake zamani pia ilikuwepo wakina Muro, na ukilinganisha na wasemaji wa sasa ambao tumewapata wachezaji wasemaji vijana hawa wakina Ali na mwenzake upande wa pili.
Haji amefanya kazi nzuri sana. Amefanya kazi nzuri na amefanya kazi kubwa. Ni moja pia, oh yeah, atafurahi huko aliko, nadhani kichwa kinaweza kikamvimba sana yani.
Anapendwa sana Kenya mzee.
Akisikia kama mpaka Kenya watu wanampenda. Anyway, ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi nzuri sana. Tunapozungumzia kufanya PR marketing ya mpira wetu na hasa kwenye zama hizi za digital, Haji amekuwa na impact kubwa sana. Amesaidia kuleta hamasa, ku raise awareness, kuchochea watu kuzipenda timu zao, kuvaa jezi na kujitapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambayo haikwepeki. Amesaidia. Lakini mpira wa Tanzania sio swala la mtu, ni swala la nchi. Msingi wa Simba na Yanga Tanzania huko ni mfumo wa kinchi. Yaani hamasa inaanzia ndani ya familia. Ukimpata mtu ambaye ana influence, ana add value. Lakini Tanzania setup ya Simba na Yanga zilivyo, moto unaanzia kwenye kila familia.
Familia.
Ukienda kwenye, ni familia chache sana Tanzania, ukienda unaweza ukakuta hii ni familia ya Yanga tupu, hii ni familia ya Simba tupu. Chache sana. Haji mwenyewe, baba yake mzazi amekuwa legendari wa Young Africans, mwanachama shabiki wa Yanga wa miaka nenda rudi, lakini yeye ni Simba. Pamoja na kuwa Simba na kuipenda Simba kwenye kiwango hicho, moja kati ya watoto wa Haji Manara, mtoto wake mmoja wa kiume ni shabiki mkubwa wa Yanga. Na ajaribu kuonyesha namna ambavyo Tanzania ilivyo. Mimi na vijana wawili wa kiume, mtoto wa kwanza shabiki mkubwa wa Simba, mtoto wa pili shabiki mkubwa wa Yanga. So hivi ndivyo ambavyo Tanzania na Simba na Yanga zilivyo. Hakuna mtu yote anafundishwa, unazaliwa tu alafu unajichagulia mwenyewe, inakuja tu, utashtukia mtu amekwenda Simba. Hata ukimuuliza wewe unashabikia Simba, hawezi kukupa sababu za msingi.
Alibatizwa, ni ubatizo wa awali.
Ni ubatizo wa awali ambao alizaliwa nao. Yaani kila mtu anazaliwa alafu anatafuta njia ya kuweza kupitia. Kwa hiyo wako watu lazima tu acknowledge individually wamekuwa na mchango mkubwa kwenye kuleta hamasa na kuufikisha mpira wetu hapa, lakini setup ya hizi timu kwa kiasi kikubwa sana imeweza kuchangia na kuleta hii influence. So to me, kwenye kutafuta individuality kutakuwa mmemiss Haji Manara kwa sababu amefungiwa. Lakini kwenye kutafuta hamasa ya timu na mpira wa Tanzania, mpira uko on kwa sababu Haji pamoja na kufungiwa is still doing his job kuhakikisha kwamba mpira wetu unaongeza hamasa, utani mwingi unatengenezwa na maisha yanakwenda. Kwa hiyo kwenye kutafuta individuality, individual brilliance ndipo ambapo unaweza ukamiss, lakini kwa ujumla mpira wa Tanzania unakwenda mbele.
Naangalia ligi Tanzania bara kwa ujumla, kidogo ni Yanga Simba, Yanga Simba Azam, Yanga Simba Azam. Wengine wako wapi mzee?
Wapo. Ni vigumu sana kwa sasa kuweza kumpata bingwa mwingine wa ligi kuu ambaye sio Simba na wala sio Yanga.
Kuna investment kubwa sana Simba na Yanga wanaifanya, hata Azam FC haifikii kwenye timu uwanjani. Bajeti ambayo Young Africans wanaitumia kwenye kusajili wachezaji na kuwalipa, Azam FC wanafanya vizuri, na last season, sorry, last window wamefanya signing of new players wengi sana ambao ni top top players, lakini bado unapojaribu kutazama mchezaji mmoja mmoja na investment ambayo inafanyika kwenye hizi timu ni kubwa sana. So hicho ndio kinacholeta ugumu. Ni kama Fulham then anashindania ubingwa na Manchester City, ni kazi sana kuweza kupata, with no disrespect. Ukimweka Leicester City then akimbizane na Manchester United ni vigumu sana, hata kwa wenzetu pia. Ndio maana hata issue ya Leicester City kuwa mabingwa wa Premier League nadhani moja kati ya vitu ambavyo vitakwenda kwenye historia ya Premier League kwa miaka mingi sana, kwa sababu sio kitu ambacho watu wana expect kitatokea. Hata Premier League yenyewe nchini England haitupi bingwa mpya mara kwa mara, ni wale wale wana rotate. It's Liverpool, Manchester United, Manchester City, Arsenal, Chelsea, they're just there.
Same to Jerumani.
Same to Ujerumani, same to Ufaransa. Kwa hiyo kuna same to Italia, nenda go to La Liga. So you'll see Real Madrid, Barcelona, Atletico. Mara chache sana inatokea unampata bingwa mwingine. Kwa hiyo nadhani ni system ambayo baadhi ya vilabu vimekuwa na muscles kubwa kuliko vilabu vingine, na tuko kwenye zama ambazo mpira umebadilika pia. Sio time ya kuanza kukuza vipaji mpaka wakue, utawakuza wangapi? Akikuwa akifunga goli 20 anasajiliwa Simba na Yanga, anaondoka. Ukimkuza mwingine akifikisha goli 17 anaondoka, anakwenda kujiunga Azam FC. Kwa hiyo nafikiri misuli ya kifedha waliokuwa nayo Simba na Yanga na influence, hizi ni timu ambazo hata mtu akienda kufanya kazi Kagera Sugar bado anataka Simba ishinde. Hizi ni timu ambazo mtu akienda akiajiriwa sasa kwenda kufanya kazi Mbeya City anataka Yanga awe bingwa. So with that pia kwenye mind ni vigumu sana, lakini hata inapokuja swala la favor, hizi ndio timu zinazopata favor kubwa, na huu ni ukweli, zinapewa favor kubwa kuliko timu nyingine yoyote. Hata ukisikia mwamuzi amefanya makosa ya kibinadamu, ni makosa ambayo yananufaisha pia hizi timu. Mara chache sana huwa inatokea kwamba hizi timu mwamuzi anafanya makosa ambayo yanaumiza Simba au Yanga, inatokea, lakini kwa kiwango kidogo sana. Kwa sehemu kubwa, hata ikija swala la favor, hawa ndio watu ambao wanakuwa considered, wanapewa kipaumbele na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vigumu sana kuja kumpata bingwa kama Coastal Union aliwahi kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. It's very very hard, na ni vigumu sana hizi timu zote mbili kuwa chini kwenye season moja. So far Yanga ndio timu bora Tanzania. Simba kidogo kama ame drop kwenye makali ambayo alikuwa nayo hapo nyuma kwenye season 4 zilizopita, lakini Yanga yuko juu kuliko mtu mwingine yoyote. So it's very very hard Tanzania kukuta Simba na Yanga zote kwa pamoja season moja ziko chini, mara chache mno inatokea. Kwa hiyo Simba anaweza kawa yuko chini, Yanga atakuwa juu. Time ambayo Simba atakuwa juu, Simba atakuwa yuko chini, au wote wawili utawakuta wako juu.
Yanga iko chini.
So timu nyingine zina kazi kubwa sana kufanya.
Kwa kumalizia, tuingie